Ashrafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Rum. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Ankabut. Bwana Mtume anasema, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul Ankabut kana lahu min al-ajri ashara hasanati au biadadi almu'minina walmu'minati. Mtume anasema man qaraa Suratul Ankabut, mtu atakayesoma hii Suratul Ankabut mara moja, basi kana lahu min al-ajri, mtu huyo atapata ujira biadadi ashara hasanani, kwa idadi ya mema 10, au biadadi almu'minina walmu'minati, au kwa idadi ya Waislamu wote duniani wa kiume na Waislamu wote duniani wa kike. Mtume anasema ukisoma Suratul Ankabut mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu kwa idadi ya waumini wote wa kiume hapa duniani na waumini wote wa kike hapa duniani. Ukisoma mara moja tu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata fadhila hizo. Kwa ukisoma mara moja Suratul Ankabut, basi kwa idadi ya waumini wote dunia nzima na wa kiume na waumini wote wa kike dunia nzima, ndizo thawabu utakazolipwa. Au Mtume akasema ukisoma hii Suratul Ankabuti mara moja, basi Mtume anakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma mara 10. Ndio akasema man qaraa Suratul Ankabuti, mtu atakayesoma hii Suratul Ankabuti mara moja, basi kana lahu min al-ajri, mtu huyo atapata ujira ashra hasanatin, ujira wa mema 10. Lakini pia biadadil mu'minina wal mu'minati, na utapata ujira kwa idadi ya waumini wote dunia nzima wa kiume na waumini wote dunia nzima wa kike. Jiulize, dunia nzima kuna Waislamu wangapi? Wanaume wangapi? Wanawake wangapi? Alafu ukijumlisha zile idadi zao ndizo utakazolipwa wewe thawabu ukisoma hii Suratul Ankabuti mara moja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, tuzipate fadhila kama hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.